Sasa yale maswali mliokuwa mnaniuliza mashabiki wenzangu ambao kipindi nipo Benjamin Mkapa aiza viwanja vyovyote, kwamba mbona leo naonekana kwenye kamera Baraka Mpenja anakupambu, anakutaja mpaka jina la kuzaliwa. Sasa yale maswali kwa mnaniuliza kwamba nina undugu na Baraka Mpenja au la. Mimi bwana sitaki niongee mengi leo. Maana kwanza mimi mwenyewe nina furaha. Sasa hapa tulivyokaa hapa mzee akasema oh, Mashaka Kapingo kafanya edit. Sasa kabla ya edit, na hisi yule mnamuonaga kwenye Azam TV Baraka Mpenja mwamba huyu hapa anapozitangazaga mechi za Yanga ziwe za kimataifa au za ligi kuu. Sasa vile vionjo vile, I'm coming. Sikilizeni namwanzishia sasa.
Asante sana mzee wa utopolo Mashaka Kapingo. Hapa ni Benjamin Mkapa na referee anaanzisha mpambano. Wananchi Yanga ndo wanaanza kupiga boli hapa katikati ya uwanja. Sasa anaanza Mudathir Yahya Bas, anamwekea pembeni kule Dr. Khalid Aucho. Aucho ana control mpira weka pembeni kwake Jezi Moloko. Moloko ana control bado anataka kuingia ndani. Moloko ana make cross ndani kule Fiston Mayele. Wow, referee anasema ni offside. Referee anasema ni offside.
Kwa nini ndugu yangu hiyo offside mimi naumia huku?
Yaani mpaka hii imekulowesha kwamba unataka Mayele afunge.
Mimi nataka niteteme na hamu ya kutetema, mimi nimemisi mitetemo Mpenja.
Bana, kwanza unajua kutetema? Hebu tetema kidogo nione.
Yes, hapa ndo nyumbani.
Tetema. Tuone.
Alalalalalalala. Tena napiga na kifilimbi kabisa.
Haya, ba mtangazaji maiki yako, eh?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa nikiumia kwa maswali wanaoniuliza mashabiki wenzangu, hata sio mpenda mpira, wamezitafuta namba zangu, wamezipata, wananipigia simu. Ni kwa nini mimi nikionekana kwenye kamera la Azam TV, we bwana waga unanitaja tena, hawataji huu maarufu wangu wa sasa hivi mzee wa utopolo, unanitaja Mashaka Kapingo kutoka Iringa. Sasa mimi nataka uwajibie wewe, una undugu na mimi au sielewi? Sijaelewa. Kwanza mimi mwenyewe na furaha mpaka hapa, yani moyo wangu wahe waga tunasema nengu ni mutima gwangu nkulonga gogwifye gogwe yani mwelu.
Mtima wangu, eh?
Hebu ambie kwanza mashabiki wenzangu kwanza.
Kwanza ndugu yangu Mashaka Kapingo, nimefurahi kukuona leo. Kitu ambacho watu wengi labda hawajui. Mimi sijawahi kuonana na wewe live. Haijawahi kutokea toka nimeanza kutangaza mpira. Natoka na kuona kwenye TV. Nimekuona mara nyingi kwa sababu wewe ni shabiki mzuri sana wa Yanga, uwanjani unatokea sana, kamera za Azam za kuchukua, na nimekuwa nikikufuatilia. Mimi ni shabiki wako bwana. Kama ulikuwa hujui, mimi nakushabikia sana.
Ndio.
Kwanza maneno yako, mapenzi yako kwa Yanga, unaonesha ni kwa kiasi gani unaipenda Yanga. Lakini nikafuatilia mwanzoni, baada ya wewe unaibuka ibuka ule. Kwa sababu story kubwa ilikuwa ni hii ni Yanga au Topolo. Na siku hiyo mimi ndo nilikuwa natangaza mechi. Ilikuwa ni Yanga na Kagera Sugar.
Yep.
Ya uwanja wa Uhuru, mlifungwa goli 3-0.
Yes.
Baada ya hapo kwenye mahojiano baadaye ndo kao nasema Yanga haiwezi kuwa hii, Yanga inapigwa goli 3, hii ni Yanga au Topolo. Sasa ile clip ilienda, watu wengi waliipenda na wakawa wanaifuatilia sana. Umeona? Na mimi niliipata, nilicheka sana siku ile. Nikaanza kufuatilia huyu mtu ni nani, anatoka wapi. Baadaye ndo nikajua kwamba wewe unatoka Iringa na mimi natoka Mbeya. Kwa hiyo wewe ni tuko nyanda moja, nyanda za juu kusini. Iringa na Mbeya sio mbali, na Muhehe ni ndugu zetu, majirani zetu kwa sisi ambao tuko Mbeya. Kwa hiyo nikawa nafurahi sana nikikuona na nikawa nakutaja kwa majina yako. Ikija picha pale, labda naona mashabiki wa Yanga, wananchi wapo katika kilele cha furaha, wanafurahia hivi sasa mwananchi akiongoza goli 3 hapa Stadio de Benjamin Mkapa, na ambaye amewapa furaha hii ni Fiston Kalala Mayele, Temi, Predator mnamuita, the King mwenyewe ameweka goli 3 hapa. Sasa ikija shot namuona hapa Mashaka Kapingo, shabiki kindakindaki wa Yanga. Wengine wanamuita ile jina kwa analificha, sitaki sana watu walijua. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, wewe ndugu yangu kwa maana ya kutoka Iringa ambao ni karibu na Mbeya, lakini hatukuwahi kuonana. Nimefurahi kukuona ndugu yangu live leo.
Kiukweli hata mimi siku ya leo, kwanza huu msimu naweza nikasema kwamba huu msimu kwangu utakuwa una neema, kwa sababu tangia nianze kuishangilia Yanga sijawahi kukutana na mwamba Baraka Mpenja. Kwa kweli sasa nahisi wale mashabiki wenzangu mmejua Baraka Mpenja ni nani, mimi na yeye ni nani. Ameanza kunifuatilia baina ya mechi ilikuwa Yanga dhidi ya Kagera, tumepigwa 3 buyu, wazungu wanaita free. Unaona bana, Yanga haijawahi kufungwa na Kagera 3.
Hiyo free ya kwako hiyo.
Inaitwa free.
Free nil.
Unaona bana, inaitwa free. Yaani free.
Sio 3.
Yanga tangia ianzishwe haijawahi kupigwa na Kagera. Na Kagera huyu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siku ile kwa kweli niliumia kwa sababu ile nilipata hasira kwa sababu Yanga walipokuwa wanakutana kipindi cha nyuma na Kagera, Kagera huyu huyu alikuwa analambwa na Yanga 7, yani wazungu wanaita G7. Yani iwe Benjamin Mkapa au nyumbani kwake kule Kaitaba, alikuwa analambwa 7, wazungu wanaita G7.
Lakini akawamimina.
Lakini siku ile natoka kutufuliwa na Kagera
Katufuliwa.
mlima Ndizi goli 3, yani wanaita free header. Kwa kweli niliumia. Ndio ile
We hivi wewe bwana Mashaka Kapingu, mimi nikuulize swali. Wewe unasafiri na timu, kuna muda unaenda mikoani, kuna muda uendi. Mimi katika mechi nyingi za Yanga za Dar es Salaam sina shida na kuona mara nyingi. Mkoani kuna timu, kuna siku na unaenda, kuna siku hauendi, hauonekani. Shida inakuwa ni nini? Mzigo hakuna, unakata au ni nini huwa kinatokea?
ndugu yangu Baraka Mpenja, kwanza ulivyoongea hapo kwanza, yani naona chozi linanilengalenga kabisa. Huwezi amini ndugu yangu. Labda mimi unajua kuficha ficha waga siwezi. Kiukweli mpaka sasa hivi Yanga ikiwa inacheza mechi za taifa napata amani. Kwa sababu natoka pale nyumbani naenda kuangalia mpira Benjamin Mkapa. Lakini kwa sababu nauli kidogo kiingilio kidogo.
Nauli kidogo tu. Nauli kidogo, mpira mwingi.
Yani nauli kidogo mpira mwingi. Sasa vumbi linakujaga Yanga ikiwa mikoani.
Ndio.
Kiukweli mechi za mikoani zinanishinda. Pesa sina. Mimi ni mwanachama na sio kusema labda nimpiga kelele, mimi ni mwanachama na kadi hii hapa.
Mwanachama kweli? Hebu.
Na ni mwanachama hai, sio alokufa, mwanachama hai. Lakini Yanga ikiwa inacheza mikoani mechi zinashindwa kwenda, na uweze amini kipindi cha nyuma watu hawajanizoea.
Hii passport wewe? Hii wewe huyu.
Hii ni mimi. Sasa kipindi hicho mimi
Ilikuwaje ukawa hivyo?
yani ni kitambo sana, wazungu wanaitwa long time ago.
Uko hoi.
Sasa Yanga ikiwa inacheza mikoani sasa hivi mwanachama mimi sio mpiga kelele, mimi sio mpiga, na niko hai.
Jamani mwanachama huyu. Mwanachama. Ana haki.
Na sio kusema mpiga kelele, mimi ni mwanachama na hii kadi bado iko hai.
Bwana kwa hiyo bwana wewe kuna mechi hauendi, mzigo unakuwa hauna, ndio.
Sasa ngoja tunakwenda sasa kwenye mechi za mikono. Mzigo mimi nakuaga sina. Sasa huwezi amini, kipindi cha nyuma kabla watu hawajanizoea, sijapata umaarufu, na ndio maana mimi sasa hivi nafurahi nikiwa maarufu, lakini najutia sasa kuwa maarufu pale Yanga inapokuwa mikoani. Kwa sababu sasa hivi Yanga ikiwa inacheza ikiwa mikoani, kwenye banda la kuangalia mpira nikienda watu wananizonga humo bandani. Kwa sababu wanakuambia wanasema hivi, kwa umaarufu uliokuwa nao sasa hivi wewe sio kuja kuangalia na mpira sisi bandani.
Mzee wa uto.
Ilikuwa inatakiwa Yanga ilipo na wewe upo, ilipo na wewe upo. Lakini naambia ndugu zanguni, mimi uwezo sina, mimi na umaarufu. Unajua kupata fedha na kuwa maarufu ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na pesa usiwe maarufu, unaweza kuwa maarufu usiwe na pesa. Ndio mimi.
We bwana sikia. Kuna siku bwana uwanja wa Uhuru pale ikachezwa mechi. Hey. Bwana mechi imeisha, ulitafuta, ulikimbia mbio, nimekuona umekula nyoo yako na nini safi. Na ile siku ambayo uwanja wa Uhuru pale mimi nimemaliza kutangaza mechi siku hiyo bwana, anashangaa mashabiki wa Yanga, yuko wapi sasa yule shabiki? Nani huyo? Kuchungulia bwana ni wewe. Wewe unatuita sisi wa utopolo. Uto huyo mbio ukaingia choro kona nini chwa. Hawajakuona tena. Sasa mnakimbia.
Sasa ndugu yangu,
Unakimbia. Hivi walikwazika sana ukiitwa utopolo. Kwani utopolo huwa ni nini?
unajua kutamka neno utopolo, mimi mwenyewe siku ile unajua sasa na ule msemo unakuja unasema kwamba kaua mwanae bila kukusudia. Kwa hiyo mimi mwenyewe siku ile kutokana na kigagaziko cha kupigwa chuma tatu na Kagera huyu nilikuwa nampiga G7. Kwa kweli nilikwazika. Sasa wakati naongea ongea jazma, unajua muhehe unavyomjua anapokuwa na hasira.
Asi.
Yaani amini usiamini Mpenja, siku ile kungekuwa kuna mti pale shamba la bibi, ningejinyonga kabisa kabisa, ningejitia kamba.
Nashukuru hakujinyonga lakini. Ungemtia mtu.
Kwa sababu hasira nilokuwa nao siku ile ilinipanda jazba mpaka niliona mtima huu unapanda juu.
Ndio ukasema hii Yanga au
Niliumia kweli kwa sababu haiwezekani nikiwa kama mwanachama afu naona kombe linakwenda kwa watoto wa Mudi. Yaani mimi napendaga mimi Yanga inabeba makombe tu. Sitakagi liende upande wa pili kule. Sasa siku ile mimi nilimeumia napigwa na Kagera. Alafu kitu kilichokuja kuniuma tena. Siku ile tumetoka kumdufua hawa watoto wa Mudi hawa. Tulikuwa tunacheza mechi dhidi ya watoto wa Mudi. Siku ilikuwa nakumbuka ilikuwa weekend.
Benjamin Mkapa.
Watoto wa Mudi ndo nani?
Simba hao, watoto wa Mudi hao. Tunacheza Benjamin Mkapa. Simba tulimlalua chuma moja. Siku ya Jumatano tunacheza na KMC. Tukalambwa chuma moja, rudisha rudisha na wewe. Ndio siku hiyo kuna klipu nilisema kwamba ipo siku nitakuja kumkamata kiongozi ni mnyonge taji, kwa sababu sisi ndio tunaumia.
Hakuna kitu.
Sisi tukifungwa nyewe mnafunga vioo yenu.
Tamnyonga mtu tai.
Ndio hiyo klipu. Sasa mechi inayofuata unazungumzia wewe hiyo ndo tulipigwa na polisi.
Ndio hiyo.
Tatu buyu hizo hizo. Ndio pale na waandishi wa habari wanapendaga mimi kunifuata, wanafuata zile panchi zangu.
Ile kwa 3-3 bwana.
Ilikuwa tatu.
Si ile hat-trick ya Ditram Nchimbi. Na mimi ndo nimetangaza hiyo game.
Anakuja kusawazisha Molinga.
Molinga hiyo.
Hiyo mechi ndo waandishi wa habari sasa wanataka kunifuata kule nakokaaga kule.
Watu huyo huyo.
Nimekwambia ni bana, nilinunua defender.
Bwana unakimbia?
Nilinunua defender maana nikaona kifo hiki hapa. Lakini ndugu yangu lakini ngoja nilichokuja kukibaini.
Wangekuua kweli wale.
Waliokuwa wananizonga kipindi kile waliniona mimi nakuja kuwapiga, yani nawapiga kipeps kwamba mimi nakuwa maarufu kuliko wao. Unajua ndani ya Yanga kuna watu ambao walikuwaga maarufu tangia long time ago. Sasa nilivyokuja mimi nikawapiga kipeps kwamba mimi nikawa naonekana na punch nyingi. Waandishi wa habari wakawa wanaendelea kunifuata. Kwa hiyo sasa wale walitaka mimi walitaka sasa mimi niogope kwenda uwanjani nisifike kuiangalia Yanga.
Waka hajataka. Haya bwana, sikia nikwambie. Unaona pembeni hapa.
Ngali ngali ndugu yangu.
Kuna kipindi ulikuwa huja mke amekimbia bwana. Akaenda Dodoma na ukaenda kule, mambo sio ikawaje, ukarudi zako hapa, mipango hamna, bwana. Vipi kwanza nyumbani, vipi kuko sawa sawa? Ana swali hata kuuliza.
Kiukweli ndugu. Aniulize kabla yako wewe au sigoja shika mic dada, wazungu wanakuambia welcome to mic.
Kabla yangu mie muulize.
Mi nataka tu nijue, wewe kila siku uko kwenye safari, uko sana na wachezaji, mara kwenye mpira, mara uwanjani. Hivi na maana wewe hauna mwanamke au inakuwaje?
Yaani bado umesikia swali?
Eh?
Rudia swali.
Nasema kwamba mara nyingi sana nakuona uko uwanjani. Yaani wewe ni shabiki kindakindaki wa mpira. Yaani muda mwingi unakuwa kwenye safari za mpira, kwenye maonesho ya mpira. Yaani sasa sijawahi kukuona hata siku moja labda hata kwenye kiwanja ukiwa na mwanamke wako, hata siku moja labda kumtambulisha au kumposti. Yaani tunataka tujue kuna nini hapo nyuma ambacho sisi hatukijui, tunataka tukijue leo.
Kwanza hapo uliposema kwamba mimi ni shabiki wa mpira, mimi sio shabiki wa mpira, mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga.
Duniani kote sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Yanga.
Jibu swali.
Sasa nakujibu hapa kwenye mke. Mimi mke wa kwanza aliniacha kutokana na Yanga.
Mke yuko wapi?
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga inavyocheza una 10,000 mfukoni, kiingilio kule 5,000, ukipiga na nauli inagharimu kama shilingi 7,000. Kwa hiyo wewe unaondoka na 7,000 nyumbani unaacha 3,000. Yule mke akasema kwa uzalendo huu mimi hapana, mimi naondoka zangu, akatimka. Nikapata mtu wa pili. Hivyo hivyo naye akakutana na dharuba hiyo hiyo. Naondoka na 10,000 na mwachia 3,000 nyumbani. Mke wangapi wa pili? Lakini sasa hivi sasa huyo ambaye yupo Dodoma, huyu mke sasa hivi kidogodogo anasema kutokana kwa jinsi nilivyokukuta na hivi sasa hivi kuna watu baina wanaanza kukuonaona kwenye mambo ya Yanga kidogo wanakufadhili. Kwa kweli nitavumilia, nitaweka shida chini, nitanyosha mikono juu kwamba nipo na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo sasa hivi niko na mke na sasa hivi naitwa Baba Kijacho.
Unakula raha.
Labda nikwambie taarifa hiyo kwamba naitwa Baba Kijacho.
Babaki imfikie.
Kwa hiyo wale wanaokuwa wananiona mimi labda ni aidha mimi ni muuni, mimi sio muuni.
Haya.
Ukija hata nyumbani pale utakuta kuna mke wangu na sasa hivi kashapendeza, unaona eh? Sasa kuhusu kwenda labda na mke, unajua uwanjani kule kuna mambo mengi. Kama ulivyoona juzi juzi hapa ile mechi ya Yanga dhidi ya nani wale limetokea la kutokea pale, kuna watu kadhaa wamekanyagwa pale. Sasa ndio maana nikamwambia mwanamke wangu kwamba huku Benjamin Mkapa tuachie sisi, ndio tunakujua, hata likitokea la kutokea tunajua pakupenyea tutokee wapi na pakukimbia tutokee wapi. Kama alivyokueleza kwamba mashabiki wa Yanga walitaka kunipiga lakini kanunua defender.
Lakini wale ambao wewe unamwacha nyumbani, wale ambao wako uwanjani huwa nakuona. Kuna muda unapiga jicho pembeni namna hii, unaangalia vitu. Unajua wanaoenda kule mashallah, vitu vimenona. Na kuona pale kuna muda inapigwa Mayele, nashangaa nyuma. Si unajua yule mwanamke akinyanyuka kushangilia, Mayele amekosa, anatikisika paka vyote vinatikisika na kuona mzee, mzee umetulia namna hii. Kupeleka wako, mbona unaogopa kupeleka?
Ndugu yangu wanasema kwamba mwanamke, wanasema mwanamke ni pambo, wanasema ni pambo na yale ndio maua yetu. Kwa hiyo macho yako sababu hayana panzia. Kwa hiyo sio mbaya kutazama tazama, lakini sasa ukimkumbuka mkeo nyumbani basi haina haja tena, unatulia.
Unajikuta umeangalia. Unatulia. Haya, una swali lingine?
Kwa hiyo sasa ngoja
Kuna swali lingine nalo.
mtoto wangu nakujibia sasa kwenye mtoto.
Ndio.
Mke sasa alikuwa haendi, kuna kipindi nilikuwa naenda na mtoto wangu. Sasa mtoto wangu uvumilivu ana miaka kama 8 hivi.
Ana umri gani?
Sasa uvumilivu ulikuja kumshinda siku tumefungwa, siku ambayo tumeshinda Toka tunatamba, lakini siku tukifungwa tukiteremka pale Gongo la Mboto, ile dharuba ambayo naipataga mimi baba yake ya kumwagiwa michanga na mashabiki wa Simba, mtoto wangu akasema mimi tena baba uwanjani sitaki kwenda.
8, okay. Hataki tena boli.
Na ndio maana kuna kipindi ulikuwa unaniona kama na mdolidoli fulani, yale mazoea kumkamata mtoto wangu sasa nikaa nimeshajelemaza.
Ukashika mdoli.
Kwa hiyo nikaa nachukua sasa ule mdoli na kuchukua, mtoto wangu alishanikataa kwamba kumwagiwa michanga mimi sitaki tena. Labda una swali nyingine?
Sasa wewe unasema wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga, si ndio? Lakini hapo hapo wanapokukera unawaita watopolo. Lakini sasa nataka kujua hapo hapo nakukereka, yani behind the scene huwa unalia, huwa unafanya nini pale unapoona wamefungwa, wanabezwa huko mitandaoni, inakuwaje yani?
Unajua kipindi cha nyuma mpaka linatoka neno utopole, kwanza nilikuwa shabiki. Unajua hata kule jeshini ukiwa unasomea labda wanajeshi au mgambo, hujui maana ya kulinda wa kulinda nchi. Wanasema kulinda kambi. Sasa kipindi kile nilikuwa shabiki, ndio maana kanitoka lile neno. Sasa baadaye baada ya kuipata kadi hii kadi wakati naichukua nikaisoma kwamba ukiwa kama mwanachama ina maana wewe una nini, upo kama mwanajeshi. Na ndio maana mimi unavyoniona mimi nipo kama mwanajeshi, nipo hapa kuitumikia Dar es Salaam Yanga Africans kwa muda wowote na saa yoyote bila kubagua, iwe mechi ya mkoani au ndani. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekula kiapo kuitumikia Yanga. Kwa hiyo Yanga hata kama ikifungwa sasa hivi neno la utopolo nishalibwaga kule.
Ulitaki.
Naamu ndugu zangu mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa na ndugu yangu wa ukweli kabisa, mtani wangu kutoka kule Mbeya, Mnyakyusa OG kabisa. Mimi na huyu bwana pua na mdomo, Iringa na Mbeya ni watani zetu hao, na hisi kwenye kugombea uhuru tulikuwa pamoja, na ndio maana ananikubali sana na mimi namkubali sana kazi zake. Sasa waga natangaza haya, anakwenda Aziz Ki, Aziz Ki anamtafuta Morrison, mzee wa kukela. Haya, mzee wa kutetema, Benzema wa Kongo huyu Fiston Kalala Mayele, Mayele anawatesa watu huku, ila huku kuna mashabiki wengi, lakini sidhani kama wengine ni Singida. Twende kule Fiston Kalala Benzema.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.